أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
والحمد لله الذي أحل النكاح وندب إليه النبي صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. عباد الله، اتقوا الله تعالى وأطيعوه، واعلموا أنكم خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، وهو الذي خلق من كل شيء زوجين لعلكم تذكرون. يقول الله عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول سبحانه: إن للمتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. فاتقوا الله عباد الله. عباد الله، النكاح هو الأسلوب الأمثل للحفاظ على النوع الإنساني، وقد خلقه الله سبحانه وتعالى لاستمرار الحياة البشرية، فجعل اتصال الرجل بالمرأة اتصالا كريما مبنيا على طلبه ورضاه، وعلى إشهاد أن كل منهما أصبح للآخر. وبهذا الوضع للفريق الغريز السبيل المأمونة وحمى النسل من الضياع، وصان المرأة عن أن تكون كلا مباحا لكل رائع، ووضع نواة الأسرة التي تحوطها غريزة الأمومة وترعاها عاطفة الأبوة، فتنبت نباتا حسنا وتثمر ثمارها اليائعة. عباد الله، هذا النظام هو الذي ارتضاه الله سبحانه وتعالى وأيقن عليه الإسلام وهدم كل ما عداه. قالت عائشة رضي الله عنها: كان النكاح في الجاهلية على أربعة أنحاء. أولا، نكاح الناس اليوم، يخطب الرجل إلى الرجل وليته أو ابنته فيصدقها ثم ينكحها. والثاني، ونكاح آخر، كان الرجل يقول لامرأته: إذا طهرت من طمثها أرسلي إلي إلى فلان فاستبضعي منه. وثالثا، نكاح آخر، يجتمع الرهط على المرأة فيدخلون عليها كلهم يصيبها، فإذا حملت وضعت ومر عليها ليالي أرسلت إليهم، فلم يستطع رجل منهم أن يمتنع حتى يجتمع عندها، فتقول لهم: قد عرفتم ما كان من أمركم وقد ولدت، فهو ابنك يا فلان، تسمي من أحببت باسمه. ونكاح الرائع أو رابع، يجتمع ناس كثير فيدخلون على المرأة لا تمنع ممن جاءها وهن البغايا. عباد الله، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kumtakia rehema na amani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tulianza mfululizo wa kuhimiza Na kuhimizana sisi wenyewe kwa jambo la nikah, jambo la ndoa na kuoa na kuolewa. Tukataja sehemu ya umuhimu wake kwamba ndoa ndio njia pekee aliyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kuweza kuendeleza kizazi cha nauu, jinsi ya mwanadamu. Jinsia hii ya mwanadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutaka iendelee kila mmoja kivyake, ndipo alipomuumba Adamu alayhi salam mmoja, kisha akamuumba mama Hawa. Kama alivyoumba wawili hawa, alimuumba Adam kutumia udongo kwa mkono wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, halafu akamfanya Hawa iwe ni sehemu ya branch ya kuzaliwa kutoka kwa Adamu alayhi salam. Ya Rasulullah sallallahu alayhi akatuambia kuwa innama nisau shaqaiqur rijal, hakika hawa wanawake wametokea ubavuni mwa wanaume, wamepasukia kuumbwa kwao. Kina mama asili yao mama Hawa amezaliwa kupitia sehemu ya mwili wa Adamu alayhi salam, katika ubavu wake akatolewa Hawa alayhi salam. Ndio kwa sababu hii Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akatuambia kuwa hawa kina mama, hawa wanawake si watu wakamilifu sana, hawa wanawake si watu wanyoofu sana, walio straight katika kila mambo ambayo nyinyi mnatarajia kuyaona kwao, kwa raghba zenu na kiwango chenu, sivyo walivyo, kwa sababu asili yao ni watu wapungufu, hawakujisimamia katika maumbile. Maumbile yao yanawategemea nyinyi wanaume. Innama nisau shaqaiqur rijal. Sasa hapa Allah subhanahu wa ta'ala alipomleta Hawa kutokea kwa Adamu alayhi salam, tutakuja kuona baadaye siri hii na kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza pia kuweza kukaa nao vizuri, ni kwa sababu ya hiyo asili. Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyofanya kwa watu hawa wawili, angeweza kufanya sisi sote, angeweza pia akatuumbaumba, akatuungaunga, akatuumba, halafu akatumwaga duniani tukajazana kama vile matone ya mvua. Mvua inakuja matone matone, inatapaka. Hata sisi Allah subhanahu wa ta'ala angetuleta katumwaga, lakini sio sunna yake, sio makadirio aliyotaka Allah subhanahu, kwa sababu kiumbe mwanadamu ni tofauti na viumbe vingine. Anataka kama alivyotangaza kumtukuza huyu mwanadamu. Mwanadamu ametukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ameheshimika. Sasa kama ameheshimika, amemuumba na sifa tofauti ndani ya moyo: mahaba, kupenda, kuchukia, kutamani, msaada, kuhitaji msaada, kuhitaji kampani ya watu. Haya yote ni mambo ambayo yamo ndani ya moyo wa mwanadamu, na njia pekee ambayo itaweza kumfanya mwanadamu aishi, atekeleze haja hizi za nyoyoni, za katika moyo, kupenda, kupendwa, halikadhalika kusaidiwa na kusaidia, ndipo alipoweka njia kwamba mwanadamu pia azae, awapate wenzake, apate kizazi chake ambao watapitia mgongoni mwake na matumboni mwake, watazaliwa kupitia matumboni mwake na mgongoni mwake. Sasa kile kitakachozaliwa nacho kitakuja iwe ni sababu ya huyu mama na huyu baba kutekeleza yale maumbile yao ya kuhurumia, kwa sababu amewekwa na hii sehemu ya kuhuruma, kumhurumia mwingine, sehemu ya kupenda, kupenda kingine. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia hii akapitisha ili mwanadamu aweze kutekeleza zile gharais, zile hisia, zile jibilla, maumbile ambayo yapo katika moyo wake, tofauti na lau kama mwanadamu huyu angeumbwa na hii hali ya kutaka kupenda na kupendwa, halafu aliyokuwa nao duniani wote ni ma strangers, hakuna mtu ambaye ana mahusiano nao, hakuna mtu ambaye anaweza kuvuta hisia zake na aridhike na awe salama kwa mtu yule.
Ingekuwa shida, maisha ya dunia ingekuwa hatari, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka hivi ili kumpitishia huyu mwanadamu haki zake. Lakini mbali na hiyo, ghariza ambazo, yani tuseme zile hisia ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu, pia anataka mwanadamu huyu azitekeleze hisia zile kwa njia ya heshima, kama alivyomheshimu yeye mwenyewe asili yake. Asili yake ameheshimiwa, basi kutekeleza zile shahawat, katika kutekeleza zile hisia zake pia azitekeleze kwa njia ya heshima, isiwe kama wanyama wengine ambao wanatekeleza hisia zao, wanatekeleza haja zao pahali popote, mahali popote, kwa mtu yoyote. Ndugu zangu Waislamu, leo insha Allah tuangalie asili ya tarikhi ya hizi ndoa ili kuweza kufahamu kwamba sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuchagulia mfumo bora, ili uweze kujua kwamba huu mfumo tuliowekewa wa mafungamano, mfumo huu tuliowekewa wa sisi kuweza kutangamana ni mfumo bora. Tuangalie mifumo iliyotangulia ya watu kuweza kutangamana na kujenga jamii na kuzaa kizazi chao. Katika hadithi ambayo Mama Aisha radhiallahu anha anaelezea habari yake, anasema kuwa kana nikahu fil jahiliya ala arba'ati anha, ndoa au njia zilizokuwa zikitumika katika kuwaleta watu pamoja, kama kufahamika kwamba hawa ni jamii sasa wameoana, wameshikana, zilikuwa sampuli nne wakati ule kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya kwanza akasema nikahu nasi leo, ulikuweko mfumo kama huwa leo ambapo yaktubu rajulu ila rajuli waliyatan, ni mtu anakwenda anaomba msichana, kijana au mwanamume anaondoka anaenda kuomba msichana, lakini kuomba kwa nani? Kwa msimamizi wake. Kama ni baba yuko, anakwenda kupeleka habari pale. Kama baba hayuko, kuna mtu ambaye anamsimamia, ni babu yake, ni kaka yake, anakwenda kwa heshima na taadhima na unyenyekevu, anaomba apatiwe msichana. Hii ni desturi ilikuweko, na ingawa ilikuwa bado Mtume sallallahu alaihi wa sallam hajakuja na kuweka wazi, au huko nyuma hakuweko Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni moja katika mifumo walikuwa wakiitumia Waarabu na wengineo. Au ibnatahu, kisha baada ya kuposa kama ni binti, akikubaliana naye, watu wanakuja wanakutana, anakabidhiwa, anakwenda na msichana yule. Ya pili, nikahun akhar kana ar-rajulu yaqulu limra'atihi idha tahurti min timfiha arsili ila fulan fastabdi'i minhu wa ya'tazilha zawjaha wa ya'tazilha zawjuha hatta yatabayyana minhu hamlaha. Anasema ya pili ilikuwa ni kwamba watu wanatangamana kiholela bila mpango. Vipi? Mtu ana mke wake, ana msichana wake, pengine amekaa naye, tuseme kwao wanafahamu ni mke, amekaa naye, huyo ni wake, amekaa naye kwa muda, kisha huyo mke huwa hayuko safe, hayuko salama, kwamba yeye anajifahamu ni mke tu wa bwana fulani Ali au wa Suleiman, hajifahamu hivyo. Ni kwamba huyu mke yuko huru, mume wake huyu yuko huru kumchukua huyu mwanamke na kumpatia mtu mwingine yoyote yule alale naye, halafu kile kitakachopatikana pale kama ni mimba, mimba hii ni mali ya huyu bwana wa kwanza. Ni kama vile kuchukua ng'ombe kupeleka kwa mwingine ikapeperushwe, alafu ikawekwa ujauzito, mtoto yule atakayezaliwa pamoja na mama yake ni wako wewe. Hii ilikuweko pia ndoa design kama hii. Utaona ni ujahilia kiasi gani, lakini mbaya. Kwa hivyo hawa walikuwa wakifanya hivyo kwa sababu hakuna iman, hakuna nuru ya uongofu, walikuwa wakifanya hivyo. Anapelekwa Msichana, lakini wanafanya vile kwa malengo yao, kwa sababu ima wanataka urithi fulani wa mali kwa yule bwana, au pengine yeye ni black man, huyu bwana anataka kidogo rangi ya mchanganyiko brown. Sasa akiona bwana mwingine brown brown anafurahishwa naye, aha, anamwambia bibi yangu, kimaliza wewe kimaliza siku zako za mwezi, utakwenda kwa yule bwana, utaishi na yeye. Anakaa, halafu akirudi kwake bwana huyu hamgusi, hamdai tena, anajizuia mpaka ahakikishe kwamba hapa kuna mbegu imewekwa. Sasa ile mbegu imeanza kujitokeza, akijua kwamba ana mimba, mimba ile ambayo ameipata kwa yule jamaa, basi anafurahia. Huyu bwana anafurahia, anakaa kama kondoo, kama nguruwe tu, hawana haya, hawana ghera, kama wanyama wanapandishana ovyo ovyo. Hapa anasikia raha. Aha, baadaye mtoto akizaliwa, mtoto yule anakuwa ni wake, si wa yule bwana, ni wake, kwa sababu hii mali huyu mke yeye ndio alimpa. Anataka tu mbegu, anataka kuchanganya rangi pengine. Ajibu. Nyingine nikahun akhar, ilikuwa na sampuli fulani pia ya ndoa. Yajtamiu arrahtu ala almar'a fayadkhuluna alaiha kulluhum yusibuha faidha hamalat wa wada'at wa marra alaiha layali arsalat ilayhim falam yastati' rajulun minhum an yamtani'a hatta yajtami'u 'indaha fataqulu lahu qad 'araftum ma kana min amrikum wa qad wulidtu fahadha ibnuka ya fulan. Ndoa kama hii ya wanawake ambao wanajiendea ovyo, wanazurura ovyo kwa wanaume, lakini hii ilikuwa ni ya hali ya juu. Waweza kuja, wanakuja vijana kadhaa. Mama Aisha anasema arrahtu. Arrahtu maana yake kikundi cha watu wasiopungua 10 kinakuja kwa mama mmoja. Aha, inafahamika ni mitaa maalum, wale wote wanatekeleza haja yao, kila mmoja anahakikisha ametekeleza haja yake. Wakitoka pale, mama anatulia, akipata ujauzito, hii ilikuwa ni kama kupiga kura, hujui umeweka kwa nani. Sasa huyu mama akipata ujauzito anatangaza upya, yani ilikuwa ni kitu fashion. Anakuja kuwaita nyote mliokuja siku ile, fulana fulani, natumiwa barua, kama ni leo napigwa simu, mnakutanika pale. Anawaambia mnajua kile mlichofanya wakati fulani, kila mmoja wenu anajua kile alichofanya wakati fulani. Sasa leo niko na mali, nimebeba ujauzito, niko na mtoto hapa. Sasa huyu mtoto ni wa nani? Hapa sisi sote tuliokusanyika, ama wale wote waliokusanyika hawana sei, hawana kauli, hawafai kusema chochote. Ni kazi ya yule mama awachague nyinyi, anayemtaka ndo atasema wewe bwana, huyu ni mtoto wako, nimekukabidhi, muite jina unalotaka. Allahu akbar, ajibu. Na wanaume wanakuja, ndio ukisikia ujahilia, ndio ukisikia mambo ya kukosa ilmu, kukosa pia dini, ni giza, ni mtu kukaa gizani kabisa. Wanafurahia wote, wanakuja pale, halafu akiambiwa huyu ni wako, na yule mama pia ataangalia mwenye mali fulani, pengine ataangalia rangi kama ndio hobi yake, mwingine ataangalia kimo, labda huyu ni mrefu, atachagua yule mwenyewe anataka, atamwambia huyu ni wako. So wakati ule masala ya uzazi, masala ya kushikanisha kizazi si kitu muhimu, si kitu kinachojulikana. Ni mtu kuamua tu kama timu ya mpira au chama cha siasa, mimi leo nakaa kwa baba huyu, au mama anaamua leo mtoto wangu nimpatie baba huyu. Hii ndio hali yetu. Fahimtu? Hii ilikuwa ni sehemu ya tatu ambayo inafahamika kama nikahu albaghaya. Sehemu ya nne au mfano wa nikaha ya nne, nikahu rabi' yajtamiu an-nasu kathir fayadkhuluna ala al-mar'a la tamna' mimman jaaha yansibna ala abwabihinna rayat takunu alaman faman aradahunna dakhala alayhin Faidha hamalat ihdahunna wa wada'at jama'u laha wada'u laha alqafa thumma alhaquha. Haya, hapa kuna mitaa, kuna miji, kuna town fulani, ukifika unaambiwa, unaona hiyo kata iko hapo, unaona hiyo hapo, kuna watu aina fulani wanakaa hapo. Kwa hivyo hata hao walikuwepo zama hizo, ujahilia ule, ujinga kama ule uliokuwepo wakati ule tumerithi hata leo katika zama zetu tunaosema tumeendelea na mambo mengi, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja na kitabu kuteremshwa, bado haya yapo. Kuna mitaa maalum, wale wakorofi, wale watu wasiojua dini, wasiojua hatima yao, wasiojua mwisho wao, wanaona hii ni raha ya dunia. Hawa wanajiwekea hizo isharati, pazia, kama ni bendera juu, wanaweza wakafunga bendera huko juu. Sasa wale wanaotaka wanaingia, wanaotaka wanaingia, wanaotaka wanaingia. Huyu pia ni kama yule wa kwanza, hajui baba ni nani. Sasa akishapata ujauzito, akishazaa, baada ya masiku kadhaa, inatafutwa wazee maalum, katika Kiarabu wanaitwa alqafa, ni watu wanaoweza kusoma. Kama ni leo tungekwenda kupima, si ndio? Tukachukuliwa chembe chembe zetu za damu na maji ya mwili, halafu tukafanyiwa vipimo, tukafahamika kwamba huyu baba ni nani. Wakati ule ni wazee maalum wanajua kusoma ishara ya mtoto na kumlinganisha na baba yake. Hata leo wapo, lakini wachache. Hawa wazee wanakuja na wale jamaa wanaitwa wote, wanakusanyika pale, wanaangalia yule mzee, anaangalia yule mtoto, na mara nyingi wanasoma vidole vyake, hivi vidole vya miguu, iwe utakavyokuwa vidole vyako hivi vya miguu au vya mikono vina uhusiano wa karibu na mzazi wako. Hii ndio ilikuwa DNA wakati huo ilikuwa ikitumika. Hata wakati wa vita vya Uhud, wakati wa vita vya Uhud, namna Hamza bin Abdul Muttalib ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa amejeruhiwa vibaya, amekatwa katwa, amedungwa mishale mpaka sura yake ikawa imepotea, kiasi kwamba watu wengi walikuwa hawawezi wakamfahamu kwamba huyu alikuwa Hamza bin Abdul Muttalib, mpaka mama mmoja akaja akaangalia vidole vyake ndio akamtambua, akasema huyu ni Hamza. Hawa nao wazee wanafanya hiyo kazi, angalia, wakishapata wanasema huyu ni wa wewe fulani, katika nyinyi mlikuweko hapa, huyo anaonekana ni wako, huyu mtoto ni wako. Ajibu, unapewa kama zawadi, halafu wewe unaendelea kujifaharisha, unasikia raha. Kama hivi leo watu wanajifaharisha, wanasikia niko na mtoto mahali fulani. Vijana wa Kiislamu akwambia nilitembea fulani, nilienda Rwanda siku moja, nilienda niliacha mtoto pale, hakuoa lakini anasema nimeacha mtoto, niko na mtoto wangu huko. Ujahili kama hiyo na maeneo mengine tofauti tofauti. Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi, Allah tuongoze. Kwa hivyo ndoa tuliyokuwa nayo, tuliyopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaona ni ndoa ya fanaka, utaona ni ndoa ya baraka, utaona ni ndoa ya raha na manufaa makubwa sana. Sisi kuipuuza, sisi kutoijali, sisi kutoitilia umuhimu, ndugu zangu Waislamu, ni kutofahamu sharaf ya dini tuliyokuwa nao na sheria tuliyokuwa nao. Allah tufahamishe. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Astaghfirullaha yaghfir lakum innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan kathiran kama amara. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafara. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa tabi'i tabi'ina lahum bi ihsan ila yawm الدين wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, ittaqu Allah ta'ala, fa inna fi taqwa Allah subhanahu wa ta'ala salahu dunya wal akhirah. Wa min subul taqwa Allah subhanahu wa ta'ala wa min wasail taqwa Allah subhanahu wa ta'ala aqdu nikah.
بطريق طيب وبطريق حلال مباح مشروع عند الله سبحانه وتعالى. لذلك يقول باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم اهدنا بهداك، اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع بهداك. اللهم ولا تولنا وليا سواك، اللهم ولا تولنا وليا سواك. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا ما فعل السفهاء منا، واقض حوائجنا وحوائج جميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، واشف مرضانا مرضى جميع المسلمين، واشف مرضانا مرضى جميع المسلمين، واشف مرضانا مرضى جميع المسلمين، وارحم موتانا وجميع موتى المسلمين يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم.